Amekuwa kijana, amearua mavazi yake. Unajua maana kurarua mavazi? Mtu amekasirika, yani amechoka. Ah! Haleluya. Nabii akaipata katika ulimwengu wa roho, akasema huyu mfalme anakuwaje? Mwambie aje kwangu. Maana yule mfalme alikuwa na ukoma. Ameenda hospitalini imeshindikana. Halo? Ameenda hospitalini imeshindikana. Ameenda kwa waganga imeshindikana. Ametumia kila mbinu imeshindikana. Hakuna maana ya kuishi. Nabii akaipata katika ulimwengu wa roho. Akasema nenda mkamwambie yule mfalme aje kwangu, na akifika kwangu atajua yupo nabii katika Israeli. Haleluya. Watu wenye karama ya Mungu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Watu wenye karama ya nani?
Ya Mungu.
Sasa mwambie aje. Mwambie aje, asikate tamaa. Wala hakuna haja ya mavazi. Halo?
Amen.
Ukifa na ugonjwa leo, labda Mungu ambaye ametaka. Leo Mungu ameamsha watu, mitume na manabii. Ulimwengu wa leo usije ukafa kiuzembe.
Amen.
Halo? Ukifa unataka wewe kufa. Lakini neema Mungu ameshusha ya uponyaji. Mungu ameshusha neema.
Oh yes. Amen.
Haleluya. Ya biashara kwenda mbele.
Oh yes.
Mungu ameshusha neema ya kukanyaga wachawi kama senene.
Chapia Yesu makofi.
Haleluya. Huna haja ya kuogopa wachawi. Huna haja ya kuogopa wachawi. Labda wewe utupende. Bwana asifiwe sana. Kama una imani hapa, shauri zako. Lakini neema ipo. Elisha akamwambia, eti kesi una kesi. Hii maana ya kesi. Hata kama ingekuwa kwa jaji mkuu. Unamjua jaji mkuu ni nani?
Mungu.
Jaji mkuu unajua ni nani?
Mungu.
Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu ndiye jaji mkuu wa kesi zote za rufaa na
Oh yes.
zote. Haleluya.
Amen.
Akasema mwambie aje, na akifika kwangu atajua yupo nabii katika nchi ya Israeli. Ikawaje?
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake.
Naamani alikuwa mfalme, huyu ni rais. Akaja na magari yake na mafarasi yake. Rais akaingia sasa. Maelekezo ya leo. Akamwambia nenda ukajichovye mara saba. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mara ngapi?
Mara saba.
Mara saba. Yes, mara saba. Alafu ukoma wako ulioshindikana utaondoka. Kama angekwambia labda umefika hospitalini wanasema hapa tumekulaza miezi 6, usingefanya? Hasema ningelazwa. Sasa room ni lipi? Kulazwa miezi 6 au kupita kujichovya kwenye maji mara saba?
Oh yes.
Haleluya. Na hii ndio shida ambayo tunaipata kanisani.
Amen.
Mtu ukimwombea mara mbili kanisani, baada anasikia kama maumivu mbali, hapa alifanya kazi. Lakini hospitalini mtu analazwa miezi 6, mwaka, wala hana shida. Haleluya. Nabii nani mfalme alivyotia akajichovya kwenye maji mara saba, wanasema mwili wake ulikuwa kama mtoto mdogo. Ukoma ukafanya nini? Ukaisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi siku ya leo nakwambia pita kwenye kisima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yupo malaika anakusubiri. Ukoma wako, ukoma wa biashara, ukoma wa ndoa, ukoma wa nini, unaenda kubaki kwenye kisima.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ndio maelekezo ya kuvuka mwaka 2023 kuingia 2020 na ngapi? Na malaika huyu namba 8 tuliopewa, utakuwa unaandamana naye, utakuwa umetimiza kwa ajili ya 2020 na Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tutatoka sasa hivi. Haleluya. Wakati tunatoka mtatuwekea nyimbo hapo nzuri. Kisima chetu kiko pale nyuma. Naomba watendakazi mngekuwa mmeshafika pale kwenye kisima, mwingine maisha kifungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapita, sema neno ambalo Bartimayo alipokutana na Yesu akasema, Yesu mwana wa Daudi ufanyeje? Unirehemu. Haleluya. Sema neno moja ambalo ni haja moyo wako unapopita kwenye kisima. Kisima kinamaanisha utakaso. Haleluya. Ukitakasika kila kitu kinaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Pita kwa kuimanisha, pita kwa kuimanisha, usipite kana kwamba uko kwa Sanani, soko la Sanani. Pita kwa imani. Haleluya. Ukipita kama na wewe unataka kuona kama unaweza kuanguka au kama unasikia nguvu au kama vitabaki hivyo hivyo. Haleluya. Pita kwa kuimanisha. Pita Kwa kuzingatia moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mwaka huu iwe hivi, mwaka huu nivuke, mwaka huu nipite, niende ng'ambo, niende nifanye biashara kubwa. Haleluya. Na mambo yatakuwa tofauti. Haya, nakuhakikishia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuhakikishia hiyo. Haleluya. Kwa hiyo naomba ukitoka kule, ukipita kwenye kisima, utanikuta hapa. Mimi nitapita mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe naona kama nimechelewa. Mimi mwenyewe. Haleluya. Nataka ni enjoy hao malaika. Ukifika hapa, haleluya, nitakupaka mafuta. Haya mafuta Mungu ameniambia niyaombee roho ya ubora. The spirit of excellence. The spirit of excellence. Roho ya ubora. Sio uzuri au sio ushindi au ubora. Haleluya. Excellence. Haleluya. Kwenye ujumbe wa mwaka nitakueleza hivi vitu vimekaeni. Haleluya. Kwa hiyo ukija hapa nitakupaka mafuta ambayo nimeombea roho ya ubora. Very powerful. Kikugusa nayo utasikia vitu vinatembea kwenye moyo. Haleluya. Na inakuona unaserereka mpaka kule. Unajua utafanyaje? Simama hapa nikuonyeshe kwa vifaa. Yaani nilikuwa naona katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Yaani ukigusa na au nikigusa kwanza naye mafuta. Hataki. Hiyo hapa. Okay, nyosha mkono. Yaani naona utaserereka hivi. Yaani nilikuwa naona katika ulimwengu wa roho. Nikimgusa tu nayo mafuta. Haleluya. The spirit of excellence. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo naomba tupite. Naomba maelekezo viongozi.
Watu wanafunguliwa, yes.
Yesu, Yesu, naomba unisikie.
Iambie sadaka yako kitu, usije madhabahuni bure. Weka sadaka yako madhabahuni ukiwa unamwambia Mungu kitu. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Baba, nakusihi endelea kuwagusa, nakusihi endelea kuwagusa. Kama una ugonjwa mwambie Mungu, leo ni mwisho na nafanya.
Nitatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu
Maanisha, maanisha, maanisha.
na wewe. Weke chini mfunge kamba. Weke chini mfunge.
Weka sadaka yako madhabahuni.
Weke chini mfunge.
Weka sadaka madhabahuni. Ukifika weka sadaka. Watendakazi, angalia watu. Weka sadaka madhabahuni. Usiache kutungamanisha na ibada hii wakati ukiwa unamwambia Mungu.
Sadaka yako madhabahuni. Weka sadaka yako. Mungu kitu kupitia sadaka yako, utabariki na baraka na baraka. Pokea baraka. Yes, shikilia sadaka yako zaidi ukiwa unamwambia Mungu kitu na kila endelea kufungua. Wakati watendakazi mkiweka viti sawa. Wakati watendakazi mkiweka viti sawa.
Mungu amekuweka wewe kuwa jemedari kwenye familia yako. Mungu anataka kupitia wewe familia yako iokoke, imjue kwamba Mungu anaweza.
Oh yes.
Ndio nia ya Mungu kwako. Anataka afanye kitu kwako ili kwenye familia yako watu wajue kwamba unafanyaje? Unaweza. Mungu anaweza. Haleluya. Mwaka huu utaanzaje sasa? Na message nzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Sasa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Huyu ulikuwa unasema namna ya kujua namba ya malaika wako. Namba ya malaika wako. Unarejea notes za nyuma. Unarejea notes za nyuma. Vizuri, aendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujua namba ya malaika wako, nitatolea mfano aliyezaliwa tarehe 22 mwezi wa 10,
Unafanyaje? Unafanyaje?
unajumlisha.
Unajumulisha. Haleluya. Sawa, asante. Nicho nakutafuta. Unajumulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wanajumulisha. Kaa, asante sana, ubarikiwe. Hivyo hivyo malaika wa mwaka tunajumulisha. Haleluya. Ukijumulisha unapata malaika namba 8. Haleluya. Na malaika namba 8 katika ulimwengu wa roho anaimaanisha abundance. Haleluya. Nini maana ya abundance? Kiswahili hakielezi vizuri. Wingi. Sio utele. Haleluya. Abundance. Bwana asifiwe sana. Utele ni multiplication. Haleluya. Huyu ni abundance. Abundance maana yake wingi, vitu vingi. Nini vingi? Pesa nyingi. Haleluya. Wateja wengi. Bwana asifiwe sana. Washirika wengi. Haleluya. Kila kitu quantity kubwa.
Ndiye kazi ya malaika namba 8 katika ulimwengu wa roho. Malaika huyu ndiye aliyepewa dhamana ya mwaka huu. Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Sijaona kama umemshangilia Bwana kwa sababu ya malaika namba 8. Haleluya, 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 haleluya. Nikamweleza, nikamuuliza Mungu, huu mwaka unaitwaje? Akasema huu mwaka unaitwa the year of excellence. The year of excellence. Mwaka wa ubora. Haleluya. Mwaka wa ubora kiasi kwamba umemfanya shetani anune, shetani ana hasira na mwaka huu. Mwishoni nitakutahadharisha na nitakwambia cha kufanya, nitakupa mwelekeo huu ufanye nini mwaka huu ili upate hii excellence, upate huu ubora. Haleluya. Maana ya excellence ni victory, ushindi. Haleluya. Maana ya excellence nini? Haleluya. Ni success, mafanikio. Haleluya. Maana ya excellence nini? Maana ya excellence ni outstanding. Haleluya. Matokeo yasiyotegemewa. Haleluya. Unajua mwalimu anapompa mwanafunzi mtihani, hakuna mwalimu anategemea mwanafunzi apate 100. Haleluya. Na mwanafunzi akipata 100 anasema wewe ulitunga na mimi mtihani. Haleluya. Mwalimu naweza kukusaidia. Mwanafunzi akipata 100 anasema outstanding, excellence. Haleluya. Matokeo yasiyotegemewa. Kuna mzazi mmoja alikuja ananiambia, namshukuru Mungu nabii, muombea mtoto wangu amepata 80%, alikuwa chini sana. Nasema na watoto wamepata zote 100 100 100 100 100. Kwako bado nabii tumpush tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Excellence, spirit of excellence. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu ni mwaka ambao malaika wake pia ni malaika wa nini? Wa wingi, malaika wa wingi, malaika wa victory, malaika wa ushindi. Huu unaitwa mwaka wa ubora. Naomba nitangaze mwaka wa ubora kwako katika jina la Yesu. Ubora kwenye biashara yako. Akungamanisha na malaika wa ubora kwenye biashara yako. Malaika namba 8 kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwa kila kitu ukifanyacho kiwe bora, kiwe bora. Excellence. Nini maana ya excellence? Ni well done. Vitu vilivyofanyika vizuri. Well done. Haleluya. Haya nimesikia katika roho, sio ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayeona mambo sio, baada ya kupita kwenye kisima hiki, subiri uone mkono wa Bwana. Haleluya. Subiri uone mkono wa Bwana, jinsi atakavyokuvusha, jinsi atakavyokuwa anafanya vitu ambavyo unaona. Kwa mfano, kamba hizo zimekatika, zilizokuwa zimekufunga huko zimekatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Ubora maana yake ni ushindi, mafanikio zaidi ya matarajio. Ni zaidi ya matarajio. Roho ya ubora Mungu ameachilia mwaka huu. Spirit ni spirit. Ni roho ya ubora. Roho ya ubora ameachilia mwaka huu. Na nitakueleza namna gani ya kuiadapt hii roho ya ubora ikujilie juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema nifungulie Daniel 6:3. Daniel 6:3. Na mwingine mwenye Biblia ya Kiingereza anaweza kufungua Biblia ya Kiingereza. Kiswahili wakati mwingine hakielezi vizuri. Daniel 6:3. Mtoto mpe mwingine. Daniel 6:3. Daniel alikuwa na roho ya ubora ndani yake. Hello? Daniel alikuwa na roho ya ubora, roho ya excellence ilikuwa ndani yake.
Daniel 6:3. Neno la Mungu linasema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na
Neno la Mungu linasema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa.
Anasema basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora
Kwa sababu kwa kuwa roho bora
ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya falme wote,
ilikuwa ndani yake, na mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
ya ufalme wote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Halo? Usilale, usilale, sikiliza mambo haya. Sikiliza hekima ya Mungu. Haleluya. Roho ya Bwana inapokuja utakuwa juu ya wote.
Oh yes.
Haijalishi umesoma hujasoma. Haleluya. Haijalishi ni mwanamke ni mwanaume. Haijalishi ni mdogo ni mkubwa.
Oh yes.
Roho ya ubora ikikujilia utawekwa juu ya wote. Ndani ya Danieli ilikuwa roho ya ubora. Haleluya. Roho ya ubora ikujilie.
Oh yes.
Kwa nini biashara yako inalegalega? Hakuna ubora. There is no excellence. Haleluya. Kwa nini ndoa yako inalegalega? Ndoa yako inapungukiwa ubora. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema roho ya ubora ilikuwa juu ya Daniel. Na hizi roho tunazipataje? Hivi by anointing. Unaweza ukaanointiwa, roho ya ubora ikaja. Haleluya. Unaweza ukapewa hii haisomewi. Haisomewi chuo kikuu. Halo? Ni sawasawa na roho ya utajiri, haisomewi. Bwana asifiwe sana. Roho ya utajiri haisomewi. Ingekuwa inasomewa, maprofesa wangekuwa ndio mabilionea. Lakini angalia Yakobo na ndugu yake Esau. Walichokuwa wanagombania nini? Hawakugombana baba yao walisisha mashamba au dhahabu au mifugo. No, walikuwa wanagombana baba yao nani amwachie baraka, nani amwachie neno. Na mzee Isaka aliyemwekea mkono ndiye aliyepokea utajiri kutoka kwa Ibrahim babu yake. Halo, roho ya ubora ilikuwa juu ya Daniel na mfalme akamweka juu ya wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya ubora ikujilie mwaka huu katika jina la Yesu. Nafungamanisha na malaika wa wingi. Nafungamanisha na malaika wa wingi. Nafungamanisha na malaika wa excellence. Neema ya Mungu ikawa juu yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome tena Marko 7:37. Tukiwa na vijana watano ndani ya nchi wenye roho ya ubora, hii nchi itakuwa kama Marekani. Haleluya.
Marko 7:37, maneno ya Mungu yanasema, wakashangaa mno kupita kiasi,
Maneno ya Mungu anasema wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena,
wakinena, ametenda mambo yote vyema
ametenda mambo yote vema.
vyema.
Wakashangaa mno. Mwaka huu watu watakushangaa. Halo? Nasema mwaka huu watu watakushangaa.
Oh yes.
Utakavyokuwa kufanya mambo yako vema, watu watakushangaa uchumi utakavyobadilika.
Oh yes.
Watu watakushangaa ndoa yako utakavyokuanza kuwa na amani. Watanong'ona wao kwa wao, huyu mtu vitu vyake vyote viko vizuri.
Oh yes.
Haleluya. Kuanzia mavazi yake ni bora, kuanzia kauli zake ni bora, watoto wake ni bora.
Oh yes.
Watashangaa mambo yatakavyokuwa bora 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 bora.
Oh yes.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu ameniambia mwaka huu. Haleluya. Hata utakapoenda kuchagua nguo. Kwa mfano, wewe unapanga nyumba, hujaona nyumba yako, usiogope. Unaenda kupanga nyumba, usichague nyumba dhaifu. Haleluya. Chagua nyumba bora, kana kwamba una hela mfukoni.
Amen. Oh yes.
Hey, malaika wa ubora atakushangaza.
Oh yes. Chapia Yesu makofi ya shangwe.
Unakumbuka shida watu wananikimbia hapa. Kuna watu nawatia roho ya ubora alafu baadaye wakishafanikiwa wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka hizi shuhuda hizo unazikumbuka? Yaani mmoja wapo ni wewe pia. Haleluya. Nyumba ulikuwa unaishi zamani kabla hujakanyaga kanisani na unayoishi viko wote uko. Ulilipa shilingi ngapi kuingia wakati unaingia? Zamani ulikuwa unaishi nyumba ya 10,000. Unajua hadhi ya nyumba ya 10,000 eh? Ulikuwa na watoto wangapi?
Wanne.
Kuna watoto wanne. Vyumba vingapi?
Kilikuwa chumba kimoja, ile ilikuwa ni vipanga roho.
Sasa chumba kimoja watoto wanne, wa kiume na wa kike. Piga picha. Piga. Lakini ukakanyaga hapa.
Roho ya ubora ikakujilia. Leo baada ya hapo,
Baada ya hapo nilipewa nyumba anayeishi sasa hivi bure.
Nyumba bure.
Ina vigae, chumba na sebule, na chumba kingine na choo.
Ina vigae, chumba na sebule. Wa kiume unalala mwenyewe, wa kike unalala na wewe mama unalala mwenyewe kamgume.
Na choo na.
Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Roho ya ubora kujilie. Roho ya ubora kujilie. Roho ya ubora. Kwa hiyo sikiliza, nisikiliza vizuri. Shida imani yako ni haba. Haleluya. Imani yako ni haba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningewapa ushuhuda lakini sijui kama utawasaidia. Haleluya.
Amen.
Mimi na watoto wanaenda private Januari. Wanahitaji kama milioni 5 private. Haleluya.
Amen.
Mpaka hapa naongea hivi sina hata 100. Haleluya. Lakini sitakopa na watoto wataenda shule na nitawalipia karo.
Oh yes, mchapie Yesu makofi tena.
Na nikwambie wataenda shule nzuri.
Oh yes.
Najua yupo malaika wa excellence.
Oh, amen.
Atakwambia ikinipendeza Mungu atakwambia nitafanya nini. We know how to create miracle. Namna ya kutengeneza muujiza.
Oh yes.
Haleluya. Namna ya kutengeneza miujiza.
Muujiza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sasa kwa hiyo ukienda kupanga nyumba, tafadhali tafadhali chagua nyumba nzuri kana kwamba una hela mfukoni. Chagua, maki Mungu wa mwaka huu ni wa ubora.
Oh yes.
Watu hamnielewi.
Jesus. Power.
Ukienda dukani chagua suti nzuri, mwambie kesho nakuja kulipa.
Oh yes.
Hii suti usimuuzie mtu. Ni suti ya 200,000 mpaka 10,000 tu. Kesho narudi.
Power.
Haleluya. Utashangaa. Ukichagua kiatu chagua kizuri, ubora. Malaika wa ubora atakufikisha kwenye excellence.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndivyo tunavyofanya, ndivyo tunavyofanya. Na tumekuwa tukifanya hivyo na watu wako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi walikuwa wanaishi, walikuwa yule mama yuko wapi? Mpaka walimfukuza nyumba. Alipokanyaga hapa akasema yule mama aliyefukuzwa nyumba ikawa kaenda na watoto wake, si yuko wapi? Haleluya. Alikuja kama mwaka mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule rafiki yako ajaja. Mama, yule rafiki yako ajaja. Yule alienda akafukuzwa, wakamnyang'anya vitu, akaenda nyumba nyingine, akaja hapa akawekewa mkono. Yule baba akasema sasa chukua na hiki chumba, chukua na hiki chumba, sitakuona. Yeye. Nyumba nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafadhali. Ukienda kuchagua gari, haleluya. Usichague kama mara kwangu hii, imeshapita na wakati. Nenda ukachague gari bora. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka unaweza kunishirikisha. Baba, nimeona gari, nataka kununua gari. Nitakuongezea mafuta ya excellence.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Roho ya ubora wakanong'ona. Ehe, wakafanyaje? Soma neno hilo.
Anasema Marko 7:37.
Ndio.
Wakashangaa mno
Wakashangaa mno, watu watashangaa mno juu yako.
kupita kiasi.
Watu watashangaa mno kupita
kiasi.
Jamani, mimi nimemwona Mungu. Haleluya. Nimemwona Mungu. Nimemwona kwangu mimi binafsi na nimemwona kwa watu wengine niliowasaidia.
Oh yes.
Ambao walinitumia niwasaidie. Haleluya.
Amen.
Nimekutana na watu wana mapepo, watu wanadharaulika, lakini ile roho ya ubora ilivyokuja leo nywele wanafanya.
Chapia Yesu makofi mengi.
Wanafanya hizi zisizoonekana. Haleluya. Na baada ya wiki moja unaona mtu hata uso umebadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kabisa. Amen.
Roho ya ubora. Wakafanyaje?
Anasema wakashangaa mno kupita kiasi,
Wakashangaa mno kupita kiasi. Watu watakushangaa kupita kiasi.
wakinena, ametenda mambo yote vyema.
Wakinena, ametenda mambo yote vema.
Viziwi
Waimbaji, kaneno wako mwenyewe mkatafutia wimbo. Ametenda mambo yake yote vema.
vyema. Viziwi awafanya wasikie,
Viziwi viziwi, hata viziwi vitu vyote amefanya vyema. Uchumi amepata, fedha, lakini hata viziwi wanasikia.
na bubu
Ni mtu na mabubu wanasema vitu vyote amefanya vyema, hata viziwi.
waseme. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua wewe, unajua nikisema wewe utaona nimekutukana. Unajua unaweza ukawa kiziwi bila kujua. Haleluya. Wewe unaweza kaishia kusikia sauti ya wanadamu tu, lakini inabidi usikie sauti hata ya fedha.
Haleluya. Siku moja nilimwambia kijana mmoja, akasema baba, sasa hivi kila anapoenda nasikia harufu ya fedha mtaani. Baada hapo alipata fedha 500. Haleluya. Inabidi usikie harufu ya pesa, usikie sauti ya pesa, usikie sauti ya mikataba, mikampuni mazuri. Haleluya.
Oh yes.
Kwa hiyo tunapokuombea hapa unaweza kawa nakemea ukiziwa alafu unashangaa mimi kitu mbona nasikia. Kuna vitu vingine usikie.
Amen.
Bwana sasa.
Amen.
Kama ninavyosema hapa ukivisikia, ingawaje umeingia mwaka mpya, ukivisikia lakini nimesikia. Haleluya. Nimesikia. Nimewashangaa hawa watoto naona wamevaa nguo ya blue. Jana nikiwa hapa naomba nimeona malaika wamevaa blue. Nilikuwa namchekesha mama.
Oh yes, mchapie Yesu makofi tena.
Sasa wao walikuja pale wakageukia kisima. Sasa wao wanafikiri wamewaza. Kuna kitu wamesikia. Hey, blue blue, hey. Wao wanafikiri wamefikiria wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Rapashekete plahazo plahadi ya gradusha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna naomba nikwambie mambo ya kuzingatia ili kufikia ubora. Kwa sababu ni alianza kusema ngoja tuone. Sasa ngoja tuone, wanaona kiatu kinakatika. Koti linaisha. Eti ameokoka. Lakini ukiona umenunua kakoti kapya, haleluya, unaanza kufanya vivi. Ukisema Bwana Yesu asifiwe, una haja kuongea sana, watu watakufuata, utawaleta kanisa.
Oh yes.
Kwa hiyo shetani anajua. Shetani anajua hasara atakayoipata utakapokuwa umefanikiwa. Utawaambia Yesu anaweza, watu watasema kweli anaweza. Ulikuwa hivi, sasa hivi uko hivi. Nipeleke kwa huyo Yesu. Haleluya. Lakini kama hali ndivyo ya leo inakuwa mbaya zaidi ya jana, watasema huyu Yesu wako baki naye kwanza. Haleluya. Baki naye kwanza.
Amen. Kwanza.
Tuone kwanza. Utaongea wewe, utatembea, stori itaishiwa. Kwa sababu watu hawaoni. Huyu Yesu wako anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio shida tunayoipata makanisani. Watu wengi wangependa kuokoka, lakini huna shuhuda. Haleluya. Sasa shetani anajua wewe roho ya ubora ikikujilia utakuwa na shuhuda na watu wengi wataokoka, mateka wa shetani watamtoroka, watakuja kwa Mungu.
Oh yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Naomba nikwambie ufanye nini sasa huyu roho wa ubora asikupite. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unipungie mkono pale ulipo. La pashekete plahaso plahadusha. Naomba nikwambie namba moja, naomba uandike namba moja, namba moja. Mambo ya kuzingatia au ya kufanya mwaka 2024. Mambo ya kuzingatia au mambo ya kufanya 2024. Hii ni hekima ya Mungu. Haleluya. Izingatie. Ni mambo mawili tu na ni mepesi mno. Mambo mawili ni mepesi mno. La kwanza, namba moja. Namba moja. Panda mema ili uvune mema. Namba moja. Mwaka huu ukitaka huyu malaika atembee na wewe, jitahidi kupanda mema. Jitahidi kupanda mema. Halo? Halo? Naomba nikwambie jambo moja. Naomba nikwambie jambo moja. Kwa muda wangu wa utumishi ambao sio mrefu sana, lakini nimejifunza jambo. Matatizo 90% ya watu wengi wanaoyapitia ni matokeo ya mambo waliyoyapanda, aidha wao wenyewe au wazazi wao. Naomba nibishie. Narudia. 90% ya watu matatizo wanayoyapitia, huwa ni ugonjwa, huwa ni ndoa, huwa ni umaskini, ni matokeo ya mambo waliyoyatenda, aidha wao au wazazi wao. Haleluya. Nimekutana na watu wengi. Nabii, watoto wangu hawaeleweki kabisa. Binti wa kwanza alikuwa form 4 amepewa mimba, ameacha shule. Binti wa pili yuko form 2 tayari mimba. Binti wa tatu alali ndani. Nawapa mfano halisi.
Na nayeongea yuko hapo, unisamehe sitakutaja. Lakini nataka nifundishe watu. Haleluya. Sasa shida inaweza kuwa nini nabii? Hiyo siku ya Jumatatu nakutana na mtu mmoja mmoja. Sasa hapa. Roho Mungu nisaidie, eh? Sikia Mungu. Muulize anamjua Fatuma. Roho Mungu akanipa mtiririko. Haleluya. Huyo baba. Muulize anamjua Fatuma huyo. Nimesema sitakutaja eh? Basi sasa sana. Sasa unajua ukiwa nabii lazima uwe na hekima sana. Maana ukimkurupukia mtu atasema simjui. Maana anajua unaenda kumpeleka ambako. Kwa hiyo kwanza alafu unam. Ndio maana wakati mwingine tunauliza maswali, sio kwamba hatujui. Unaona nimemuuliza yule binti unamjua msichana. Ningeanza na B tusingefika, angesema hamna. Haleluya. Na biashara ingeishia hapo. Mtu akishasema hapana unafanyaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunafanya hivi. Kamwambia, okay, siku hizi Fatuma anakaa wapi? Yuko wapi? Fatuma, sasa hivi yuko Mwanza. Okay. Okay, mmefahamiana mna muda gani? Muda mrefu. Muda mrefu. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu alichokuwa ananiambia? Alikuwa ananiambia yule baba tu. Alikuwa akiwapa watoto wa mimba shule, kwa watoto wa shule mimba. Alishasahau, mmoja wapo ni Fatuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kwake na Mungu akamjalia mabinti warembo. Akasahau kwamba alipanda. Haleluya. Akasahau kwamba yuko kwenye mavuno. Leo analalamikia watoto wake. Halo. Yes. Basi kamwambia Fatuma, ulimpa mimba akiwa shule, ulimharibia masomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamtajia wengine kama wawili. Akasema ndicho kinachoendelea leo huko na unavuna baba. Kwa hiyo nabii cha kufanya njia ni ipi sasa nifanyeje? Haleluya. Tubu. Bwana Yesu asifiwe sana. 90% ya matatizo watu wanayoyapitia ndio walichokipanda. Haleluya. Ndicho walichokipanda. Ndicho walichokipanda. Ndicho walichokipanda. Uliwahi kumwambia bosi wako? Siku ukiwa bosi wa wafanyakazi wako watakuibia. Usiwe na wasiwasi. Labda kama umefanya tubu mapema. Uliwahi kuachanisha ndoa ya mtu? Subiri upate ya kwako. Umepanda katika ulimwengu wa roho. Subiri upate ya kwako mama. Uje uone mchezo ulivyo mtamu. Halo? Uliwahi kudhulumu? Subiri, utadhulumiwa tu. Pandacho mtu ndicho avunacho. Sasa na unachokipanda hakifutiki katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema msichoke kutenda mema, msichoke kutenda mema. Haleluya. Jitahidi sana kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niwape, hebu nifungulie Wagalatia. Fungulie Wagalatia. Wagalatia 6, sura 6, Wagalatia sura 6. Msikie Paulo anachokisema. Wagalatia sura 6 mstari wa 6 nenda mpaka wa 9. Nyie vijana ambao bado hamjaanza maasi makubwa, kuwa makini. Kama unahitaji maisha yako yang'ae, kuwa makini. Maana naona unasema haleluya. Naongea na malaika wako. Unasema mimi haya mafuta na asali siviamini amini hivi. Haleluya. Naona katika ulimwengu wa roho nasema hivi. Lakini Mungu anaenda kusaidia. Hata Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta. Haleluya. Mungu atakusaidia. Lakini kuna matatizo mengine ya katika roho. Kuna matatizo mengine yanaharibu uchumi, yameharibu ndoa, kila kitu. Na matatizo mengi. Haleluya. Mshangilieni Bwana kwa makofi mengi. Naivunja roho ya mauti katika jina la Yesu. Roho ya Cecilia, ule mzimu wa Cecilia. Come out!
Jesus mighty name. Come out! Come out! Achia maisha yake. Roho ya umaskini, madai ya mizimu. Jesus mighty name. Namfungua mwanamke huyu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Jesus mighty name. Unaona huyo? Mapepo alikuwa anamwambia usije ukapakwa yale mafuta. Mapepo alikuwa ndani yake anamwambia. Alikuwa anafikiria. Mapepo alikuwa anamwambia. Haleluya. Wakati mapepo anajua yale mafuta yakigusa na ni moto. Haleluya. Alafu sio wanaume watatokea. Alafu nina wivu najua. Haleluya. Jesus mighty name. Njoo hapa nikutolee unabii wa mume wako wewe. Mume wako hayupo? Mume wako hayupo?
Ameingia kazini.
Ah, maana unabii huo unakuja na nguvu ya kumaliza muujiza. Yes. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu pamoja na jeshi la malaika na kungamanisha na malaika namba 8. Yes, malaika wa ubora, ukawe bora, uchumi wako ukawe bora, ndoa yako ikawe bora. Jesus mighty name. Okay. Mama. Wewe ndio unaona katika ulimwengu wa roho unalia, naona mtoto mtoto mtoto, alafu nalia shida. Nalia shida. Najua vitu vingi, vitu vinafunga vinajifunga. Okay, na hivyo umevaa katika ulimwengu wa roho sivyo ulivyo sasa hivi. Na naona gauni moja mnafanana. Mnafanana. Nataka kufanana vile pale. Wewe simama wewe. Yes. Ingawa limeiva sana. Wewe una gauni, una nguo inafanana hivi? Wewe una nguo inafanana hivi?
Ya.
Yule aliyesimama yule dada, ingawa hiyo imeiva sana.
Yawezekana baba, maanake nguo ni nyingi.
Una nguo nyingi. Congratulations. Hallelujah. Nasikia mtoto, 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 mtoto.
Naye wa mjukuu wa marehemu kaka yangu.
Ndio.
Nimeanza kuishi naye akiwa bado, nimemchukua na umri wa mwaka 1 na miezi 7. Mpaka amesoma hadi form 2. Alipofika form 2 akavunja rula ya mwenzake shule.
Aha, kwa hiyo mtoto amekuwaje in short?
Yaani wamemfukuza shule.
Wamemfukuza shule. Yuko wapi?
Mtihani.
Naweza kumpata nimwombee?
Yuko sasa hivi yuko Majita kule kijijini.
Ah, yuko kijijini.
Ndio nilikuja ofisini nikakwambia. Na nilileta picha zake hapa.
Ziko hapa. Okay. Kwa hiyo ndio unaendelea kulia mtoto. Hajaja.
Hajaja na hajafanya mtihani wa form 2.
Okay. Nani ana shida ya mtoto wake akupata mtoto kutoka kwenye tumbo lake?
Mimi.
Wewe ndio tasa.
Mimi mwenyewe.
Kwa hiyo unataka sasa hivi upate mtoto? Nataka upate mtoto. Una mume?
Nipate mtoto.
Una mume?
Baba, nani?
Ah, una mume? Una mume? Maka mtoto hata Ah, nani?
Ndio.
Maka nasikia mtoto, actually mtoto unayeongelea sio huyu. Huyu. Lakini nisikia mtoto na shida za kiuchumi na nini, nasikia hivyo vitu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yes. Mungu kamkumbuke. Tunapoanza mwaka huu, malaika wako akampigania. Kamgamanisha na malaika wa mwaka huu. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Adui aliyeshikilia maisha yake mwache. Mwache. Come out! Come out! Panga wa Uriel. Jesus. Naona mume wako ananunua gari na naona anakuja nyumbani kwako analipaki pale, anashusha kioo. Haleluya. Gari dogo dogo tu hivi, dogo zuri. Haleluya. Ni nafikiri mwaka huu hauishi kabla mjafanya.
Chapia Yesu makofi.
Haleluya. Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Rapashekete.
Na hapa anapoongea inawezekana hana hata 100. Lakini mambo ya Mungu ni ya ajabu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Mlikuwa na mpango wa gari au nini na nini?
Yaani hayo mawazo yapo.
Hayo mawazo yapo.
Lakini anasema mpaka ajenge nyumba kwanza amalize ndio anunue gari.
Anasema kwanza ajenge nyumba ndo anunue gari.
Chapia Yesu makofi mengi.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mawazo yapo. Haleluya. Unamuona Mungu alivyo. Mungu anaweza kaanza na hiki. Wewe unataka kuanza na hiki, yeye anaona hiki ndio bora.
Oh yes.
Umeona? Sasa akijua kwa mfano mtu akija akamkabidhi funguo, atasema no no no. Subiri gari kwanza nijenge nyumba.
Atapokea funguo.
Atapokea funguo. Pelekea ujumbe mume wako kwamba nabii ameona unanunua gari. Na nabii anasema mwaka huu hauishi mpaka uendeshe nini?
Gari.
Gari. Naomba muendeshe.
Chapia Yesu makofi mengi.
Mashekete prasofra deshedia. Seke sofro sofra teshekete. Rika pasofoko soko fokosa.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Jesus. Hallelujah.
Maserafi, makerubi wanaimba
Hallelujah. Thank you, Lord. Samuel. Samuel. Harika sopra kadesha. Tayari mama, nimemaliza. Nimemaliza kazi yangu, nimefikisha ujumbe.
haleluya,
Unabii huo unakuja na nguvu ya kumalizia muujiza.
Oh yes.
Haleluya.
haleluya.
Mungu ameniambia nikupe ujumbe huu. Actually ujumbe sijaupata leo. Nilikuwa nao. Na nitarajia niutoe kwenye uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu ameniambia unapaswa kuongeza speed kwenye kazi yake. Kwa sababu naona malaika alikuwa ananiambia. Naona unaulizwa swali. Wewe mbona umechelewa? Mbona umechelewa? Nilikuwa nasikia maneno yake katika ulimwengu wa roho.
Ni kweli.
Unasema yeye nimechelewa kwa sababu nilikuwa nimelala.
Ni kweli baba.
Ilikuwa ni nini?
Kweli kabisa.
Ehe.
Kuna maono niliyaona juu ya safari ya huduma, lakini malaika ananiambia.
Umemwona na malaika wewe anakuambia?
Yes, ananiambia.
Ehe.
Ananiambia muda bado, kwa sababu speed yako ni ndogo, lakini hakikisha yes,
Kuna kitu ulikuwa unamuomba akufanyie, wakasema muda bado kwa sababu spidi ni ndogo.
yako ni ndogo sana.
Chapa makofi na vigelegele.
Mimi naona unajibu. Ndio nimechelewa. Kwa nini? Nilikuwa nimelala. Nilikuwa nimepumzika, nimechoka. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho hatuna kuchoka, hatuna kulala. Mungu akikuweka ofisini kwake, inabidi ufanye kazi kwa sababu watu wanaangamia.
Oh yes.
Unanielewa? Kuna watu wanakufa na kisukari, Samueli. Kuna watu wanakufa na HIV. Kuna watu wanakufa na umaskini. Wanakusubiria wewe uweke mkono na mambo yabadilike. Pepo la uzembe, ondoka, ondoka. Jesus mighty name. Rika pasheka tia prahazo. Jesus mighty name. Speed, angel of speed. Thank you, Lord. Uchumi ilikuwaje?
Uchumi ulibadilika.
Uchumi ulibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Naona sasa unataka kupandishwa tena.
Napokea.
Nataka kupandishwa tena kwenye uchumi.
Napokea.
Haleluya.
Yes.
Mpaka hapo uliposimama naona malaika amevaa hivyo hivyo amesimama na wewe. Jesus mighty name.
Yes.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah, hallelujah. Mashekete prahazo prahadi kratusha. Imba, imba, imba kidogo tusikie. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 haleluya.
Njoo kwanza. Wewe njoo nipake mafuta. Wewe njoo nipake mafuta wewe. Njoo.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Maelfu
Mlete mbele, mlete mbele. Majeshi, mlete. Mlete juu juu. Come out! Come out! Come out! Come out! Jesus mighty name. Jesus. Jesus. Come out. Come out.
Nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri, ile habari ya kujiajiri kila siku nakataa, na kama nilisainiwa mkataba nafuta.
Jamani, shangilia jamani, mabinti hao wanaingia uwanjani.
Wanataka kutushusha
Jamani, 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 shangwe, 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 shangwe. Wasapoti, wasapoti mabinti. Kama na zawadi ya kuwapatia, wanaweza wakawapatia. Kama na zawadi unaweza ukapatia mabinti. Sijasikia shangwe. Shangwe bado. Bado shangwe sijasikia vijana. Unaambiwa njoo kwa Yesu. Mabinti wako vizuri, shangwe.
Yes.
Naona zawadi zote zinakuja. Shangwe, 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 shangwe. Acha kupoa, acha kupoa jamani. Hawasahau hela. Hawa watu hawasahau hela. Hebu wachapie makofi.